Moyo wangu msifu Bwana, si ndio? Haya, wacha tuanze. Ama kuna nani ako na wimbo moja wa moyo wangu msifu Bwana? Msifu Bwana, eh? Haya, msifu Bwana moyo wangu. Wacha niseme tu wakati unaimba kwamba moyo wangu msifu Bwana, sifa inakaa wapi? Rohoni, si ndio? Si sifa inakaa katika roho. Mungu anakaa wapi jameni? Kwenye roho, si ndio? So sifa ya Mungu iko kwenye roho tayari, si ndio? So kama naambia moyo wangu msifu, kumbuka kwamba kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili, si ndio? Maanake moyo uko kwenye nafsi. So sifa inakaa rohoni. Maanake naambia moyo wangu msifu Bwana. So sifai kuishia kusema moyo wangu msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. So swali linabaki, je, moyo wangu msifu Bwana? Moyo unakuuliza swali, sifa ndio nini? Hello? Hello? Nianze. Moyo wangu msifu Bwana, msifu Bwana. Haya, ndio kusifu. Ndio kusifu. Ukianza kusema moyo wangu msifu, kuna nyimbo siko. Moyo wangu sifu ama msifu Bwana. Acha tuendeleeni tu. Hizo nyimbo mnazijua, sipo nyingi. Moyo wangu msifu Bwana, msifu, haya, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Alafu na nyinyi mnachukua msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, msifu Bwana daima, moyo wangu daima, msifu. So hiyo ndio sifa. Very good. Umefanya vizuri kuambia moyo wako na kuukumbusha siku zote kwamba imba sifa kwa Bwana, si ndio? Na moyo unakuuliza swali, hiyo sifa ndio nini? Umeshaifundisha moyo wako kuelewa sifa ni nini? Hello? So baada ya kuambia moyo usifu Bwana, moyo unahitaji kufanya nini? Kusifu. So kusifu ndio nini? Aja niache hayo. Bora mimi nimekuachia homework, kaenda ufanye utafiti, sifa ndio nini kwa Bwana. Nilikuwa nikifanya hii wiki, by the way, hii wiki Mungu amenisaidia nikajifunza mambo mazuri. Hata niliambia Otile nimejifunza mambo mazuri. Unajua Biblia inaposema Paulo na Sila walifanyaje? Walifanyaje? Wakifanya nini? Ha? Ha? Oh, acha tuache hata hiyo basi. Hey. Si mpaka hata kuna anyway, sawa. Biblia inasema mkimwimbia Mungu mioyoni, huwa inasema wapi? Kwa Zaburi sijui watu Wakolosai. Haya. Sawa tu. Sisemi kitu. Ninyi ni wazuri mno. Aya, 28. Verse 28 tena, rudi pale.
Mstari wa 28. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu.
So mfasiri hapa ni mnenaji mwenyewe na sio msikilizaji. Kumbuka mtu anaponena kwa lugha, hapo kuna msikilizaji, si ndio? Mfasiri hapa si yule ambaye anasikia ukinena kwa lugha. Yaani mtu akinena kwa lugha hapa si bado tuko. Si tunakuwa tunasikia lakini hatufahamu. Tunatarajia aende zaidi mile, afanyeje? Afasiri. So mfasiri hapa ni mnenaji mwenyewe na sio Msikilizaji au mtu anayesikia, msikilizaji ama si yule ambaye yuko pale kwa ajili ya kusikia. So wale wako pale wanaosikia ukinena kwa lugha wataelewa lugha yako tu kupitia mtu nini? Kupitia fasiri. Wale wanakusikia wataelewa ulichokisema kwa kupitia nini? Fasiri ya hiyo lugha. Tunaelewa lugha kupitia mtu anayenena kwa yeye kutoa nini? Fasiri. Tuwa tunaelewa ulichokinena baada ya kuwa mnenaji ameenda zaidi akatoa nini? Fasiri. Hivyo neno mfasiri ni neno fasiri. Neno kama kunako mfasiri ni neno fasiri, neno tu fasiri. So ni kama kusema kwa huu mstari wa 28, lakini asipokuwapo na yani asipokuwapo, unaweza sema lakini asipokuwapo na fasiri ama asipokuwa na fasiri, naweza kusema asipokuwa na fasiri, asipokuwa na fasiri, yule ananena asipokuwa na fasiri na anyamaze. Mstari wa 28 ni sawa na kusema asipokuwa na fasiri na afanye nini? Anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Tuko pamoja pale? Oi, imeeleweka? Imeeleweka? Hivyo neno interpreter linafaa kusomeka interprete. Hebu nisome, linasomekaje hilo neno kwa KJV by the way? Ha? Interpreter. So linafaa kusomeka interpretation. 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 Haya, tuame, twende mstari wa 16. Soma mstari wa 16.
Mstari wa 16 inasema,
Aona? Hizi verses tunaenda kusoma, tunasoma verses 1, 2, 3, 4. Ama hivi vipengele ndio vinatupa sababu ya kuandikwa mstari wa 28. Vipengele ambavyo tunaenda kusoma ndio vinatupatia ni sababu gani mstari wa 28 uliandikwa. Soma 16.
Nasema hivi, kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako?
Manake umeshukuru kwa tongues, si ndio?
Yes.
Na ukamalizia tongues bila interpretation. Yule ambaye alikusikia ataitikaje amina, maana hakuelewa ulichokuwa unashukuru. 23.
23 nasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini.
Watu wajinga tulisema yule ambaye hajaelimishwa tu, hajaelimishwa kwa habari za mambo ya lugha.
Au wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Kwa sababu lugha zimenenwa bila nini? Fasiri kutolewa. 24.
Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote.
So kuhutubu maanake ni interpretation, si ndio? Kutoa unabii, yani kuzungumza kwa akili. 20, 20, 25.
Siri za moyo wake huwa wazi,
Siri za yule ambaye amekuja kanisani akakuta mnanena na mkafasiri, siri za moyo wake zitakuwa wazi.
na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifundifundi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Atamwabudu Mungu Kwa kuanguka kifutifuti si baya, si ndio? Si ndio? Akikiri Mungu yu Kati yenu.
kati yenu.
Sasa sikiza. Badala ya kunena kwa kanisa Na hauna fasiri, heri unene na nafsi yako tu na Mungu. Heri unene na nafsi yako tu na Mungu. Maana ukinena bila ya kutoa fasiri, kuna mtu ambaye atakuwa amekaa mahali pa mjinga, yani hajafundishwa kwa hizo habari za ndimi, hajaelimishwa katika mambo ya roho. Yaani badala ya kusimama useme kwa lugha kwa sauti wakati watu wametulia na hauna fasiri, kwetu kwa kanisa tujengwi, haitufaidi chochote. It's better kufanya nini? Kuomba polepole pole, kwa sauti ya chini, ukinena, ukichenga nafsi yako, ukisema na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unajua huu ni utaratibu tu. Maana kuna watu utakuta mtu amechukua muda ananena kwa lugha, watu wametulia, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha kama 3 minutes, anaendelea kunena kwa lugha, mmetulia, alafu atuache painting. Kuna mtu, kunawezekana kuna mtu amekaa mahali pa mjinga, atawaona kama nyinyi wasimu tu. Haleluya. Taona nyinyi wasimu. So ni vizuri kuendelea kunena pole pole, ukijichenga mwenyewe na ukisema na Bwana. Haleluya. Maana kuna mtu aidha hajafundishwa. Kumbuka mtu amekuja hapa hajawahi, hana elimu kuhusu ndimi. Akija akakuta kitu kama jina, nafikiri ndio hii ilisababisha watu wengi huwa wanapinga, wanasema hizi ndimi ni hivi vitu si mzuri. Na by the way, mimi wakati nyuma nilikuwa na maswali yalikuwa mengi, watu walikuwa wanauliza maswali, hata mimi na maswali. Sasa mtu anauliza, ndio mnasema lugha siko, lakini kwa nini mtu anasimama kwa pulpit ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha na hatoi fasiri, anaacha hivyo? Hiyo ndio nini sasa? Na kweli kumbe hatukuwa tunajua Paulo amepeana orders namna ambavyo ndimi inafaa ishughulikiwe kanisani. Haleluya. Glory to God. Narudia. Wewe umekuja kutuongoza hapa. Tulikuwa tunaomba wote pamoja, ukituongoza ukifasiri, ukituongoza ukifasiri. So wakati tumenyamaza, alafu ukaanza kuendelea kunena kwa lugha peke yako wakati sisi tumenyamaza. Ukweli ni kwamba unafaa ufanyeje? Unafaa ufasiri. Chukulia mfano, acha niseme saa hii tuanze kuomba. Hebu acha tuanze kuomba kwa sauti. Tuanze kuomba sote kwa sauti. Anza kuomba kwa sauti kwenye umeketi. Siku niangalia mwaka nasema tuanze kuomba. Lepra dose brakata la desi brahanta erisho brakata. Omba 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 lepra konta lizo za brahante rete ya mubrahanta zino kata lekredi zebrono kata yanda likroto bahanta la deze kata ya tabrakota ba Yesu nama kata liproto zinombra kata lepra katila nonde zinoncha kaya da baharia dosa dila brakataya zambrantonte litonta kratezi tabratanto leprutamante bratezi kataladaze lepra katala dodosa brahanta la bozaya. Anaweza Bwana. Yes, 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 yes. Tutulie, tutulie. Lepra kataya mombra de zipro kota la bahanta yelia konta rina sana monde lebuba prakata ya di zinakata ya nondo limande lebezia prakonta la baye ye kreketa la dause brahanta ye shakata ya ba rino kota la mahande limondo bori zikataya zinoste brahanta la bozaya reketa ya anta la bozika rimo konta yakataba rebegebekebe shekete ubrakata lobro doski bahante yalono sataya mahanta riko baha leprakata la bosaya hida kataya. Woo! Heri ningenyamaza. Kwa sababu sasa wakati mlinyamaza nikaendelea, mlijua barua imefanya nini? Imeteremshwa, inafaa ifunuliwe kwetu. Tuisomewe barua tuliyoiletewa. Haleluya. Alafu mtu anamaliza tu anasema, ona, amemaliza hapa anasema haleluya, mshangilie Bwana. Is that interpretation now? Ama ameomba akaomba akasema, wakati amemaliza anasema, yaani watu wengine wanashangaza sana. Wakati watu wanaomba na yeye haombi. Wako tu wanajuka, wanakula pikchi, sio wanaangalia tu watu. Are you serious? So Umemaliza, lakini namna ambavyo umemaliza umetuacha pending. Haleluya. Hata kama kuna neno maelekezo nini na nini, unahitaji kuyatoa yale maelekezo, unaowaambia wawe makini kujua kwamba baada ya kumaliza kunena kuna maelekezo, kuna maonyo ambayo umetoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio amesema afadhali tungemaliza wote pamoja. Haleluya. So kuna mtu aketie mahali pa mjinga. Kuna mtu aketie mahala pa mjinga. Haina maana kwamba hana uwezo wa kufasiri lugha. Anaposema, kuna mahali tumesoma aketie mahala pa mjinga, si ndio? Ha? Ilikuwa wapi?
Mstari wa 24. Nasema, lakini wote wakihutubu, kisha kaingia mtu asiyeamini au mjinga.
Ama mjinga?
Wacha nianzie 23. Sema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha kaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwe na wote, ahukumiwe na wote.
So huyu mjinga, eh? Hiyo 16 years.
16.
Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie, ni neno aketie mahala pa mjinga. Aketie, wewe ukibariki, ona namba 16. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahala pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hajui usemavyo? Hii hata wewe ukiwa na akili nzuri, huyu aketie mahala pa mjinga na asiamini. Kama tu umesoma verse 16 vizuri, si hata yeye yuko kwenye kusanyiko. So alitarajia kulingana ataitikaje amina, maana yake wakati umeshukuru hata yeye, maana kama alikuwa itika amina, maana yake yuko kanisani, is a believer. Tuko pamoja? Glory to God. So aketie mahala pa mjinga haina maana kwamba hana uwezo wa kufasiri lugha, lakini ni kwa sababu hajafundishwa, hajaelimishwa vizuri kuhusu habari za tongues. Hana elimu ya kutosha, hana maarifa sahihi kuhusu lugha, au hana kweli, hana kweli, yani ama hana zile kweli kuhusiana na mambo ya lugha. Hajaelimishwa vizuri, ni mjinga kuhusiana na mambo ya roho, ama ni mjinga na mambo yanayohusiana na roho ndani ya mwamini. Yaani anakuwa hafahamu. Neno mjinga maana yake hajaelimishwa, hana ufahamu wa kutosha kuhusiana na mambo ya roho. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. So tumeona mtu anayetoa fasiri ni yule anayenena hiyo lugha, na ndio mstari wa pili anasema kuna neno roho pale liko pale. Kuna neno roho pale. Tumeona mtu anayetoa ufasiri ni yule anayenena nini? Aliyenena hiyo lugha. Anayetoa fasiri ni yule aliyenena hiyo lugha. Ndio mstari wa pili anasemaje? Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini asema mambo ya siri katika roho yake. Neno roho pale neno la Kigiriki pneumatikos. Unaweza ukaconfirm tafadhali. Neno roho pale neno pneumatikos. Pneumatikos ni P ile imesimama. B N E U M A T kale kamsalaba I K O S. P N E U M A T I K O S. Sijui kama nimespell vizuri. Kama sija spell vizuri mtu anaweza nirekebisha. Linamaanisha mambo ya rohoni. Neno pneumatikos linamaanisha mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni. Neno pneumatikos linamaanisha mambo ya roho. Mambo ya rohoni. Ndio hilo hilo neno ukisoma 1 Corinthians chapter 12 verse 1, basi ndugu zangu kwa habari ya karama za roho, ndio hilo hilo neno roho bado. Ndio hilo hilo neno lenye liko kwa 1 Corinthians chapter 12 verse 1, neno roho.
Neno pneumatikos. So and neno pneumatikos maana yake the things of the spirit. The things of the spirit. Hivyo hili neno sio roho kama roho. Hili neno sio roho kama roho. Sio roho kama roho, si roho wa uzao mpya wala si roho wa Mungu, bali ni mambo concerning roho wa Mungu. The things of the spirit. The things of the spirit. The things of the spirit. So si neno kama roho kama vile unaelewa roho, bali ni mambo ya rohoni, mambo ya rohoni, mambo ya rohoni. Kuna neno subject. Hakuna mtu ameona ama?
Inatumia pneuma.
Eh?
Inatumia pneuma, itumia pneumatikos.
Pneuma. Wapi?
14:2.
Eh?
14:2.
14:2 ni pneuma. Na 12:1?
12:1 pneumatikos.
Huh?
12:1 inatumia pneumatikos.
12:1 inatumia Pneumatikos.
Pneumatikos.
12:1. Alafu
14:2 inatumia
12:1 Ndio pneumatikos, o mambo ya rohoni.
pneumatikos.
Alafu pneuma ni roho. Ukiangalia kwa fasiri yako ya Kigiriki pale, is a spirit yenyewe, si ndio? So ya 14 ni roho, alafu ya 12:1 mambo ya rohoni, the things of the spirit, si ndio? Maana kuna neno moja limelaswa, hilo neno karama limelaswa, si ama gift kwa Kisungu, gifts limelaswa pale. Kuna neno lingine linaitwa, kuna neno subject. Kuna neno subject.
Verse
Hebu nisomee King James ya 14:2.
Verse 2 anasema hivi. Anasema, for he that speaketh in an unknown tongue speaketh not unto men, but unto God. For no man understandeth him, howbeit in the spirit he speaketh mysteries.
Mysteries. Hebu na 12:1.
12:1 anasema, now concerning spiritual gifts, brethren, I will not have you ignorant.
Kuna neno subject liko mahali ndio nilikuwa nalitafuta.
Subject.
Subject.
Neno subject limetumika, okay, kuna hii ya First Corinthians 14:32.
14:32.
Anasema, and the spirits of the prophets
Ah, hilo exactly. Roho za manabii.
anasema, are subject to prophets.
To prophet. Hebu soma kwa Kiswahili. Exactly ndio hilo. Kwa Kiswahili.
Nasema na roho za manabii huwatii manabii.
Na roho za manabii Huwatii manabii. Hilo neno subject neno la Kigiriki? Eh?
Neno natumia
Wanauliza verse
Hupotasso. Oh, First Corinthians 14:32.
14:32. Kuna neno hupotasso. H U P O T A S S O. Hupotasso. Hili neno linamaanisha to arrange. To arrange. Hebu tusomee tena kwa KJV.
Anasema hivi. Anasema, and the spirits of the prophets are subject to the prophets.
Subject to the prophets.
The prophets.
So, ndio hiyo neno hupotasso. H U P O T A S S O likimaanisha to arrange ama order, to arrange. To arrange under, to arrange under. Ama to submit, eh?
To submit to one's control, to submit to one's control. Kile ambacho anamaanisha ni kwamba mwamini anaweza kucontrol matamshi ya lugha na fasiri ya lugha katika makusanyiko. Kila ambacho anamaanisha mstari wa 32, kila ambacho anamaanisha mstari wa 32 ni kwamba mwamini anaweza kucontrol matamshi ya lugha na fasiri ya lugha katika makusanyiko. Mwamini anaweza kucontrol matamshi ya lugha na fasiri ya lugha katika makusanyiko. So anaposema roho za manabii alikuwa anazungumza mambo ya rohoni yako katika control ya wanaotoa unabii. Anaposema roho za manabii alikuwa anazungumza nini? Kwamba mambo ya rohoni yako katika control ya wanaotoa unabii. Mambo ya rohoni yani yako kwenye control ya wale ambao wanakuwa wanatoa zile fasiri. Yani kuna neno uwatii, ni kwamba lugha na fasiri ya lugha siko katika control ya wanenaji. Siko katika control ya wanenaji. Lugha pamoja na interpretation ya lugha ama lugha pamoja na fasiri ya lugha siko katika udhibiti ama siko katika control ya wanenaji wenyewe. Ya wanenaji wenyewe. Hivyo hili neno uwatii haliko kuzungumzia watu bali zile karama au mambo ya rohoni. Haliko kuzungumzia mambo azungumzii kutii kwa watu, no. Iko kuzungumzia zile karama zenyewe, yale mambo yenyewe ya rohoni. Mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa muamini kwa njia nyingine. Mambo ya rohoni yako chini ya utawala wa muamini. So wewe ndio unaweza ukachukua ukatumia vile ambavyo unataka kutumia. Haleluya. So unaweza ukatumia vile ambavyo unataka kutumia, yako chini ya uwezo wako. Unaweza amua kunyamaza, unaweza amua kunena kwa lugha. Ndio sababu anasema yule anenaye kwa lugha kama hana fasiri maana yake anyamaze. Pia unaweza ukanena kwa lugha alafu ukaamua kunyamaza. So yako kwenye ushawishi wako. So wakati unanena kwa lugha haina maana kuna Mungu kuna yani unalazimisha kwamba umenena kwa lugha sasa tabiri wewe, tabiri wewe, toe fasiri wewe. Ati roho sasa anakusukuma wakati umenena, anakusukuma wewe usinyamaze. Yani si yani kitu unalazimishwa kukifanya. Ni kitu ambacho ni kwa unakifanya kwa so wewe unakuwa na shauku kwamba nijenge watu wa Mungu, nijenge kanisa. So yako kwenye ushawishi wako. Kunena kwa lugha naweza amua kunena ama nisinene. Naweza amua baada ya kunena either ni fasiri ama nikanyamaza. Iko kwenye control yako mwenyewe. Lakini kulingana na Paulo tunahitaji enendeni katika upendo. Maana kuenenda katika upendo, tamani sana wakati nimenena nipate kufanya nini? Kutumia pia kipawa cha kufasiri ili nilijenge kanisa. Haleluya. Lakini haina maana kwamba kuna ulazima, umelazimishwa kufanya. Si kitu ni kama umepewa fimbo, unaambiwa lazima fasiri sasa wewe. Kwa hiyo umenyamaza ati unapigwa. No. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo ya roho vile ambavyo tumepewa si kulazimishwa kuyatumia. Hatujapewa alafu tunalazimishwa sasa yatumie cha lazima. Ni wewe ambaye unahitaji kuwa na shauku, tamanio, uwe na kiu, takeni sana manake kuwa na ile desire ya kutaka kuoperate katika mambo ya roho. Haleluya. So yako kwenye uweza wako. Nichukue ipi, niache ipi. Glory to God. Glory to God. Tutaendelea Jumapili ijayo na part 6 C. Part 6C. Tutaendelea na part 6C. So mambo ya rohoni yako kwenye control yako wewe unayekuwa unanena na kufasiri mambo ya rohoni.
Haleluya.
Amen.
Kutokana na hii mstari wa mwisho ambao tumejifunza ya kwamba lugha na fasiri ya lugha ziko katika udhabiti ya mnenaji. Naomba kuuliza, unapata wakati mwingine nabii amejazwa Roho Mtakatifu, anazungumza kanisani, anazungumza kwa lugha, alafu kwa ile kipindi anazungumza anakosa kuleta fasiri na anazidi kuongea, alafu unapata mchungaji anatoka huko, labda anamshika mkono, alafu ile sauti inarudi, inatulia, inapotea. So who is controlling it now? Because ni kitu ambacho nimeshuhudia mahali.
Yes, yes, yes. Yes, asante. Glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yani unakuta mtu alikuwa anafanya nini? Mtu alikuwa ananena,
Mtu alikuwa ananena kwa lugha wakati kanisa mzima alineni, yeye tu ndiye ananena. Kwa ile kipindi ambacho anazidi kunena, kutokana na mafunzo ni kuwa akitaka kufaidi kanisa anastahili kufasiri anachokinena. But huyu anaendelea kunena kwa lugha. Sasa inabidi mchungaji anatoka mahali alikaa, anaenda anamshika mkono, alafu ananyamaza.
Oh, ndio anyamaze. Nani anaweza mjibu hilo? Kulingana na vile tumejifunza leo na pia tumekuwa tukijifunza. Nani anaweza mjibu aje?
Nikijaribu kuelezea, kuna vile mambo ya roho leo watu kwa sababu mahali penye ufahamu sahihi kuhusu mambo ya roho hakuna.
Yes.
Mara mingi practice sahihi unapata haiko.
Yes.
So mahali penye kuna ufahamu sahihi utapata practice sahihi mara mingi na inapatikana pale.
Yes. Yes.
So unapata mara mingi watu kwa sababu ya kukosa ufahamu, so kuna namna watabehave na hizi vitu za roho.
Yes. Yes.
So yani kuna vile mtu atabehave.
Yes.
So anyway, kuna huyo ambaye kuna mchungaji kama huyo mwenye atashika.
Yeah.
Lakini kuna mchungaji mmoja nimewahi kumsikia alisema kuna namna ukibehave atakubeba akupeleke nje na ama atatumia fimbo.
Yes. Uh-huh.
Okay, I believe aliambia watu wa pale kwa sababu amewafundisha na wanajua kwamba
Yeah. Yeah, wanajua ukweli, wana maarifa sahihi.
hii mambo iko chini ya uwezo wao.
Yes.
So kuna namna mtu anaweza behave kufikiria kwamba hii kitu huwezi ukacontrol.
Yeah.
So nafikiria ni kwamba ni kitu ndani yako inakucontrol na kubebesha bebesha, lakini mambo ya roho iko kwa control ya
Yes. Yaani roho si mjinga.
So apate iko kwa control ya mtu.
Yes.
Na okay, mara mingi unapata okay, kuna wale ambao wanakuwa nje ya control na kesi yao inaeleweka, cause hiyo nayo inaonekana, cause kuna wale ambao wakianza kunena kwa lugha, anaweza nena kwa lugha hata masaa 8 mfululizo, lakini huyu unaona hata umshike hata umfanyie nini hawachi. So mara mingi unajua ni kazi ya roho inaendelea.
Yeah.
So kuna ule tu hata mumfanyie nini, so ile tu kitu itabaki ni mtabakia mkimwangalia kwa shift.
Yes.
Kuna kesi kama hizo nimesikia. So apata kama ni kumwangalia, kuna wale watamwangalia, wengine labda wakitoka watarudi mpaka wakati hiyo kitu itaisha.
Yeah.
Lakini sasa huyu mwenye anashikwa anapoa, inamaanisha kuna namna amejizoesha kwa fikra yake.
Yeah.
So yeye anajua akishikwa ndio atapoa. Lakini maarifa sahihi ikikuja, huyu mtu atajua cha kufanya. Hata pasipo na kushikwa anaweza akacontrol hiyo kitu kwa
Yes. Mtu aliuliza mahali, what about wakati watu wanajaa roho, wanahudumiwa na roho, kwa nini mchukua kamera huwa na yeye habebwi na roho? Mtu aliuliza swali kama hili. Kwa nini sasa? Yaani mtu tu kaoji. Mtu ameoji ibada yenu, akaona watu wametembelewa, watu wanachaa, alafu anauliza aliyekuwa anachukua hii kamera, naona vile anaisungusha, ilikuwa na mtu. So huyo mtu kwa nini yeye hakubebwa na yeye? Sasa utamjibu aje mtu kama huyo?
Mimi niko na maelezo mawili. Ya kwanza, huyu mtu hajaona wachukua kamera wote.
Yeah.
Cause kuna wachukua kamera, kuna video fulani pia nimeshuhudia. Wachukua kamera Unaona hiyo kamera ilishikiwa, unajua tu kuna kitu ilifanyikia chukua kamera.
Yes. Yeah.
So kuna wachukua kamera ambao wanaanguka chini, hata sio chukua kamera peke yake, hata keyboardist akiwa tu kwa string.